Rais Kikwete aliyetua na helikopta katika viwanja vya barabara hiyo katika kijiji cha Kiwangwa kulikofanyika uzinduzi huo na kisha kupokelewa na kaimu mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Saidi Meki Sadiki na kulakiwa na vikundi vya ngoma, viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, kusalimiana na viongozi wa serikali na vyama vya siasa, kisha kuwapa mikono wananchi. Akizungumza katika uzinduzi huo, amesema dhamira ya serikali ni kuona wananchi wake wananufaika na miradi kama hiyo.
Barabara ni kichocheo kikubwa cha uchumi. Barabara ni chombo kikubwa kitakachosaidia kuboresha huduma za wananchi. Leo hii sasa ukipata tatizo ni rahisi kuwahi Bagamoyo hospitali. Zamani ukipata tatizo uzunguke hivyo uende Msata ukasubiri lori linalotoka Moshi, likija la kwanza itakuwa limejaza, la pili, la tatu, uzunguke hivyo uende. Ndio maana kwetu sisi ikawa kwamba Tumbi ndio hospitali ya karibu, kwa sababu huwezi kutoka hapa una mgonjwa ukapita Tumbi ili uende Bagamoyo. Kwa hiyo inaboresha pia huduma kwa wananchi, huduma mbalimbali maeneo haya yatakuwa yanafikika.
Aidha, Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Kikwete pamoja na kuagiza kuweka alama zitakazoonyesha kiasi cha uzito wa magari yatakayoweza kupita katika barabara hiyo kwa sasa, lakini pia amelaani tabia ya baadhi ya madereva wazembe wanaosababisha ajali kwa kutembea mwendo wa kasi, kujeruhi na kuua watu ovyo barabarani.
Mwaka wa jana watu 3981 walikufa kwa ajali za barabarani, 20,802 wamejeruhiwa. Tangu mwaka huu uanze mpaka mwezi Juni watu 1808 wameshapoteza maisha tayari na 9155 wamepata majeraha. Lazima Wizara ya Ujenzi, Idara ya Polisi, hebu ya maswala mkae chini zungumze.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, pamoja na kuwakumbusha wananchi waliolipwa fidia kubomoa nyumba zao kwenye maeneo yaliyobakia kwa vile zoezi hilo ni endelevu, lakini ameiagiza Bodi ya Uhandisi nchini ERB kuichukulia hatua kampuni shauri iliyosanifu ujenzi wa mradi wa barabara hiyo ya M Consult na ikibidi ifutwe kwa kuitia hasara serikali.
Ilipofanya design ya hii barabara ili underestimate na wakalipwa hela na wizara. Material waliokuwa wameyapanga pale kwa ajili ya barabara yote kumalizika, kwa mfano material ya G3 ilikuwa ni cubic mita 426,000. Sasa hivi barabara bado haijakamilika, tumeshatumika cubic mita 650,000. Na kwa maana nyingine pametokea variation, na maana hiyo kandarasi lazima aongezwe muda. Kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 1997 na regulation zake, ningeomba sasa wamshughulikie huyu M Consult kwa kuunderestimate, kwa sababu hii imetuingizia hasara sisi serikali, na ikiwezekana afutwe kabisa kwenye registration ya makandarasi.
Kabla ya Mheshimiwa Rais Dr. Kikwete hajazindua mradi huo kisha kupanda mti wa kumbukumbu katika eneo hilo, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara hapa nchini Injinia Patrick Mfugale akitoa taarifa ujenzi wa barabara hiyo, alimueleza Mheshimiwa Rais na wananchi kuwa kwa asilimia 65 barabara hiyo imekamilika na inatarajiwa kumalizika yote mwakani, ambapo wananchi wa Kiwangwa nao wameelezea furaha na faida ya ujenzi wa barabara hiyo kupita kijijini kwao.
Ameshatimiza 65% ya kazi zote, maanake ameshajenga kwa lami kilomita 36.7. Amebakiza kimkataba kilomita 23 ili akamilishe kazi hii. Mpango uliopo atakamilisha kazi hii ifikapo mwezi wa 6.
Nimezaliwa hapa hapa, nimekuwa hapa hapa. Maendeleo ya kijiji hiki nimeanza kuyaona tangu ngazi ya chini hadi sasa tulipofikia. Kwa kweli, kwa swala zima la barabara, mimi naweza kuzungumzia kwamba kuna maendeleo makubwa sana tuliyoyapata.
Kata ya Kiwangwa ilipokea kwa furaha kwa sababu kwanza, wakati barabara hii haijapatikana tulikuwa na shida ya usafiri mgumu sana. Kutoka hapo kwenda Msata ni shilingi 2000, 2500 mpaka 3000. Sasa hivi inafikia mpaka buku 500.
Kwa hiyo nafuu, tunashukuru sana.
Kutoka katika uzinduzi huu wa barabara ya Bagamoyo Msata, mimi ni Futuna Suleiman wa ITV. 1 2.